Halo, naitwa Mohammed Gawaza, namba zangu za simu 07185676 au kalicheki kwa namba yangu nyingine ya Tigo ambayo nimetaja ni ya Tigo, na hii hapa ya Airtel 0684863138.
Wallahi kuna watu dunia hii mfanyakazi hata choo chake atumie, anamwambia nenda choo cha jirani, choo cha bosi huwezi kutumia. Tumeona sisi, mimi nimeiona na nimesikia.
Sasa leo hii tutengeneze hand wash gel.
Tuishi na wafanyakazi wetu kwa uwema,
Hand wash gel inatengenezwa kwa bidhaa nyingi sana.
ndio Uislamu. Kuna watu wanaishi na wafanyakazi miezi hamlipi mshahara wake,
Kama ulivyoona katika video ya kwanza nilikutajia bidhaa ambazo zinatumika. Katika hii video ya pili nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukatumia vifaa hivyo.
na Mtume anasema
Kifaa cha kwanza inaitwa stress, hiyo ambayo nimeitia hiyo inaitwa stress, kwamba stress unaichukua unakuja kuimimina humu katika beseni lako ambalo unatakiwa utengeneze hiyo bidhaa yako ambayo unaitaka.
i'tul ajira haqqahu qabla an yajifa araqu, wapeni wafanyakazi wenu mishahara yao, haki zao kabla ya jasho lao kukauka.
Kwa hiyo kifaa cha kwanza ni
Tena kuna watu siku hizi wanatupua wafanyakazi kutoka Afrika, anaenda Arabuni, anaenda Ulaya kumtumikia, na wakati wanazungumza kwa simu anamwambia nitakulipa dola 300, akifika anampa dola 100, anamgeuka.
glycerin au tunasema ungarol, unaitia katika beseni lako. Kisha unaendelea na procedure zingine. Na ya pili ni sulfonic acid. Sasa nitakupa hapa na hapa sitakuelezea vipimo ambavyo labda tutasema unaweka kilo ngapi kilo ngapi, wewe kuwa makini tu mwenyewe.
Ni haramu hii, na hii ni dhulma.
Lakini katika maelezo yangu ambayo utayapata kwa document yatakuwa yanaelezea.
Usije ukajiona mjanja umemdhuluma, hawezi kurudi kwao, kwao mbali, na akidai anarudi kwao, anamwambia nirudishie gharama zangu za kukuleta hapa.
Kwa hiyo kama hujui jinsi gani ya kuyapata haya maelezo yangu, nipigie kwa namba zangu za simu hizo. Lakini kwa wale wanafunzi wangu ambao tunafanana wale vichwa ambao tunapatikana wananifuataga WhatsApp kule, wanapataga vitu vitamu vitamu, kwa sababu nawapa kabisa na kiwango maalum kwamba hiyo tumia kiasi fulani, hiyo tumia kiasi fulani.
Utakuja kulipa siku ya Kiyama. Atachukua thawabu zako zote huyu mfanyakazi maskini anaitafuta riziki ya halali, anataka kusaidia wazee wake wako Afrika. Mtume anasema wasaidieni wafanyakazi wenu kazi, na msiwape kazi ambazo hawawezi,
Lakini katika video huku kwa maanazo ambazo zinakuwa zina kila kitu, lakini sitaji kiwango maalum. Kwa hiyo unabidi uwe tu mjanja ili uelewe moja kwa moja.
na ikifika time ya kupumzika, mwambie pumzika.
Ikiwa utashindwa, basi unabidi uje WhatsApp kisha ufanye malipo ili mambo kama haya uyapate vizuri kabisa.
Kama ni Muislamu, mwambie sala imefika, anza kuosha vyombo, nenda kaswali. Usimfanye kama mnyama, kama punda.
Ukikosea vipimo humu huaga sabuni inakuwa mbaya au hand wash inakuwa inabadilika.
Sasa Anas na yeye anatufundisha tabia za Mtume, anasema nimefanya kazi kwake miaka 10, hajawahi kunifanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo unabidi uwe unaenda na vipimo maalum. Sisemi kwamba hivi kwamba najivutia upande wangu, mimi kukupa mpaka hii video unaiangalia inakusaidia, kwa sababu unaweza ukatengeneza bidhaa yako hivi hivi, lakini mimi nitabakia vipi, utanihamasisha vipi, au utaona umuhimu wa kitu kile ambacho nakufundisha kwa staili gani.
Siku moja mama huyu cha mama yake na Anas ndiye aliyemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10.
Kwa hiyo lazima unifuate WhatsApp tuchat kidogo kwamba bwana mwalimu hivi na hivi hivi na hivi.
Sasa sikiliza Anas anavyomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fa wallahi ma qala liya uf wala lima sana'ta wala ala sana'ta.
Kwa hiyo hicho tunacho kitarget. Na tuna darasa la WhatsApp ambalo tunalifanyaga kila baada ya miezi miwili. Nadhani mwezi wa 4 tulifanyaga, na mwezi huu wa 7 huu tutafanya. Maana hii video nataka nitoe before. Kwa hiyo mambo kama hayo yanatakiwa yawe.
Katika miaka 10 niliyofanya kazi kwa Mtume na kumtumikia, alikuwa akimbebea viatu, alikuwa akimpelekea maji chooni, alikuwa akimsafishia nyumba yake, alikuwa akimfanyia mtumishi kabisa.
Yes, tuendelee na hand wash gel. Cha kwanza tulisema tunaweka glycerin, na cha pili unaweka sulfonic acid, kisha anachanganya kama unavyoona hapo, anachanganya hapo. Kwa hiyo sisi tutachanganya. Samahani sana kwa ubora kwa video mbaya, kwa sababu aliyekuwa na rekodi alikuwa anaziba kamera na kidole chake.
Na ni fahari kubwa, hata leo Mtume angekuwa yuko, mimi na wewe tungemgombea, tungembusu mpaka miguu yake, tukufu wa daraja Mtume Muhammad.
Nadhani alikuwa hana experience na jinsi ya kurekodi video, lakini sio mbaya, nadhani inaeleweka hapo. Hakikisha unapotengeneza hizi products unakuwa umevaa gloves, umevaa maski, kwa sababu vinachubua vimikono, vinaweza vikakuharibu haribu kabisa.
Ni bahati kubwa sana akapata Anas, na yule mama alikuwa ni mjanja sana.
Kwa hiyo vaa gloves kama unavyoona mimi hapo nimevaa gloves zangu, wewe mwenzangu huyu na huku naye amevaa.
Angalia alipokuwa mjanja mama huyu. Anas anasema katika miaka 10 hajawahi Mtume kunikemea, hajawahi kunitukana, hajawahi hata kuniambia uff.
Kwa hiyo make sure unavaa hivyo safety gears. Yes, koroga hapo, koroga koroga, usichoke, koroga hadi utakapoona kabisa ile sulfonic acid imepotea katika au ile glycerin imepotea katika mchanganyiko wako.
Akinipa kazi niifanye, kisha sikuifanya, hajawahi kuniambia njoo. Tena watu siku hizi wako hivi, pona hivi, unaona kidole njoo njoo njoo.
Kwa hivyo ni vitu viwili mpaka saizi hapo. Cha kwanza tulisema glycerin na cha pili tuliweka sulfonic acid, na hizi ndizo product kuu ambazo zinatakiwa zitengeneze hand wash gel.
Unamwita kwani mdudu? Kwa nini hujaondoa vyombo hapa? Kama mwanamke ndo anashika kiuno, kwa nini hujaondoa?
Zipo nyingi ambazo katika video ya kwanza nadhani nilikuelezea.
Mfanyakazi usiishi naye hivyo bwana, wewe Muislamu.
Ikiwa haukuangalia video yangu ya kwanza, basi natakiwa urejee uangalie video ya kwanza, malighafi ambazo zinahusika katika utengenezaji wa hand wash gel.
Anasema Anas, Mtume akinipa kazi kama labda nimesahau, na mdogo yeye, wakati mwingine anaenda kucheza utoto, akiona ile kazi sikuifanya haniulizi,
Hand wash gel inafanya kazi nzuri sana, hususan migahawa mikubwa wanatumia hizi, majumba makubwa wanatumia, wengine wanatumia katika milango ya vyooni.
na kama nitafanya kazi nyingine hakunituma na nimefanya vibaya, haniambii kwa nini umefanya hivi.
Mtu akitoka tu chooni akifika nje kabla hajafanya chochote ananawa kwa kutumia hand wash gel. Kwa hiyo ni product nzuri ambayo unaweza kaitumia kuingizia kipato.
Miaka 10 yote hajawahi kuninyanyasa, hajawahi kunikaripia, hajawahi kunifanya chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tusuggest kwamba mtu atakayetumia hand wash gel anaweza akafuata kipato kikubwa zaidi na kisha akamiliki uchumi na akamiliki kiwanda.
Leo wafanyakazi wananyanyaswa sana na hao Waislamu, tena wengine ni mahaji na mahajati.
Yes, kwa maelezo mafupi naitwa Mohammed Gawaza, ni mwanafunzi wa chuo, nasoma pale DIT, nasoma Science and Laboratory Technology.
Atakula yeye maubwabwa, vyakula vizuri vizuri, anamwambia songa ugali, hataki.
Kwa hiyo mambo haya mimi nayajua vizuri kabisa.
Akwambia huwezi kula chakula kimoja na mwenye nyumba.
Tuendelee huku huku saizi unaiona na koroga hiyo ni inaitwa soda ashlight.
Wewe una nyumba gani wewe? Nyumba yako si kaburi tu.
Soda ashlight sasa katika kuitia humu usiitie kama ilivyo, chukua pembeni kidogo, kiasi kidogo, kiasi ambacho nitakutajia katika document zangu kitakaponifuata.
Wallahi kuna watu dunia hii mfanyakazi hata choo chake atumie, anamwambia Nenda choo cha jirani, choo cha bosi huwezi kutumia. Tumeona sisi, mimi nimeona na nimesikia.
Na ukishaikoroga hapo, unatia maji kidogo, unaikoroga, unakoroga kama unavyoona nakoroga.
Tuishi na wafanyakazi wetu kwa uwema,
Kisha natakiwa niachie humu yale maji, lakini yale maji chini yanakuwa kama na vichembe chembe vya soda ash light.
ndio Uislamu. Kuna watu wanaishi na wafanyakazi miezi hamlipi mshahara wake,
Sasa mimi nataka nitie bila chembe chembe, nifanyaje?
na Mtume anasema
Natakiwa nichuje. Unaona hapo, unachukua kitambaa changu, kitambaa changu huko nitakiweka hapo, nitawaambia hao washike, watashika huku na huyu hapa atashika huku, kisha tutaichuja ile ili tupate kitu ambacho ni maji pure, yani maji ambayo hayana chembe chembe yoyote.
iti al-ajira haqqahu qabla an yajifa araku, wapeni wafanyakazi wenu mishahara yao, haki zao kabla ya jasho lao kukauka. Tena kuna watu siku hizi wanachukua wafanyakazi kutoka Afrika, ameenda Arabuni, ameenda Ulaya kumtumikia, na wakati wanazungumza kwa simu anamwambia nitakulipa $300, akifika anampa $100 anamgeuka.
Kwa hiyo hapo nitamimina hapo, nitamimina, na utakapoona maji haya yanaisha kabisa, utaona kabisa kuna chembe chembe zimebakia hapo. Kwa hiyo make sure unachuja hayo ili upate kitu kizuri kabisa. I say, ikiwa hujasubscribe kupitia YouTube channel yangu, unatakiwa usubscribe.
Ni haramu hii na hii ni dhulma.
Unaona vitu vizuri kama hivi, nadhani nakupatia vitu ambavyo hata mwenyewe unaona kabisa kweli hiki nimepata kitu kizuri.
Usije ukajiona mjanja umemdhulumu, hawezi kurudi kwao, kwao mbali, na akidai anarudi kwao, anamwambia nirudishie gharama zangu za kukuleta hapa, utakuja kulipa siku ya Kiyama.
Sio wengine wanaficha ficha tu video zao, nakupa video hata uelewi imeanzia wapi, imeenda wapi. Kwa hiyo nakupa kitu kizuri ambacho wewe mwenyewe utanufaika nacho.
Atachukua thawabu zako zote huyu mfanyakazi maskini anayetafuta riziki ya halali, anataka kusaidia wazee wake wako Afrika.
Mwisho wa siku unaweza ukatengeneza product zako na mimi ukanikumbuka, hata kama hautanilipa kwa saizi au utanilipa muda gani, lakini vitu kama hivi ni vizuri kwa sababu tunaelekezana jinsi ya kufanya vitu mbalimbali.
Mtume anasema wasaidieni wafanyakazi wenu kazi, na msiwape kazi ambazo hawawezi.
Mimi nimefundishwa na wewe kwa nini sikufundisha bwana? Na elimu siku zote tunasema elimu ni transformation of education, yani education is transformation of knowledge from one generation to another, yani kwamba elimu inatoka katika kijiji kimoja au kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Na ikifika time ya kupumzika, mwambie pumzika. Kama ni Muislamu, mwambie sala imefika, acha kuosha vyombo, nenda kaswali. Usimfanye kama mnyama, kama punda. Sasa Anas na yeye anatufundisha tabia za Mtume, anasema nimefanya kazi kwake miaka 10, hajawahi kunifanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo ni ule mbadiliko au kuhama kwa elimu kutoka kizazi kimoja kwenda kwa elimu kizazi kingine. Hiyo ndio elimu, na lengo la elimu watu wafanye mambo mazuri ambayo yanatokana na ile elimu.
Siku moja mama huyu cha mama yake na Anas ndiye aliyemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10.
Katika video ya kwanza nadhani itaishia, itakuwa na dakika 7 mpaka sekunde 6. Kwa hiyo nadhani ipo mwishoni mwishoni hapa video.
Sasa sikiliza Anas anavyomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fa wallahi ma qala li uff wala lima sana'ta wala ala sana'ta.
Kwa hiyo tumeshatia vitu vitatu hapo, kama ulikuwa makini unaangalia, tumetia glycerin, kisha tukatia sulfonic acid na tukatia soda ash light. Kwa hiyo hapo tunakoroga hapo, na kitu cha nini kinachofuata hapa nitatia maji yangu. Kimfano nataka kutengeneza lita 10, nitatia hapa labda lita 5 kwanza, nisitie yote.